Haleluya, watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Apostle Dr. Wilson Massawe. Tukiwa katika kufunga na kuomba mwisho wa mwaka tukielekea mwaka 2025, naisikia sauti ya Mungu, Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo akizungumza na kanisa lake. Anasema mwakani 2025 kwa wale wote ambao Mungu ameweka wito ndani yao, wote wenye divine assignment ndani yao, wenye wito wa kimungu. Yamkini katika huduma tano waweza kawa ni mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu au mchungaji. Yamkini Mungu amekuita na amekutengeneza na kaweka mzigo wa maombi, kuomba kwa ajili ya mwili wa Kristo, kwa ajili ya kanisa, kuomba kwa ajili ya watu wenye mahitaji mbalimbali. Yamkini ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nyimbo zinazomzungumzia Yesu Kristo. Yamkini mwanamuziki wa Injili. Yamkini wewe Mungu amekufanya kuwa ni huri, ni financial supporter. Upo kwa ajili ya kuwezesha mapenzi na kazi ya Mungu kupitia fedha na kupitia mali zako. Yamkini wewe ni kiongozi, ni mshauri, ni sehemu ya kiungo wa mwili wa Kristo. Sauti ya Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo kwa habari ya mwakani. Roho wa Mungu anasema atawatenga watu wote wenye mzigo, watu wote waliobeba wito na mapenzi ya Mungu ndani yao. Watu wataanza kuongeza ile kiu na shauku ya kutaka kusikia kutoka Mungu, kuyajua mapenzi kamili ya Mungu, kuijua kweli ya neno la Mungu. Watu watamtafakari Kristo Yesu, watasoma neno la Mungu na kutaka kujua kweli halisi ya neno la Mungu. Mungu ataongeza shauku ya maombi ndani ya watu. Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo atawatenga wale ambao wameweka wito na kusudi ndani yao. Ni mwaka ambao watu watamwinulia Mungu sifa, watu watamwabudu Mungu katika kiwango kisichokuwa cha kawaida. Watu watatafuta uso wa Mungu na kutafuta kuyajua ni yapi haswa yaliyo mapenzi ya Mungu. Pamoja kwamba shetani ibilisi na ufalme wa giza na wakuu wa giza wapo kazini siku zote kuinua vita na kuinua hali ya uharibifu na hali ya maumivu kwa watu, lakini wale walio wa Mungu, Mungu atawatunza, Mungu atawahifadhi. 2025 kuna hali ya kuhifadhiwa na Mungu katika nyakati yote ile iliyobeba uharibifu, nyakati yote iliyobeba vita na changamoto. Mungu atawahifadhi wale waliokuwa kwake. Mungu akubariki sana. Amani ya Kristo iendelee kutawala ndani ya maisha yako na familia yako, na neema ya Kristo ikazidi kukuhifadhi wewe na mimi na vizazi vyetu. Shalom. God bless you.